قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد
اللهم يا ربنا لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin قائد الغر المحجلين في جنات النعيم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kuanza kwa maamkizi matakatifu ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu ajalie siku zenu hii au siku yenu hii iwe siku ya kheri na baraka, aijaze nuru na vile vile atupe taufiki katika kutekeleza mambo yaliyokuwa ya kheri na mambo yaliyokuwa mema na anayoyapenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na anayopenda na kuyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni waja wake, hatuna budi kumwomba yeye sana tuwafikishe katika kile lile jambo, katika kila jambo ambalo yeye analipenda na jambo ambalo anaridhia. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya siha aliyotupa, kwa neema ya afya aliyotupa, na wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani ya maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa za haraka, na wenye mitihani Mwenyezi Mungu awaondolee, na kila la kheri Mwenyezi Mungu atupe, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuondolee. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tumezungumza katika halaka iliyopita na juu ya masala mazima ya adabu za kuingia chooni pamoja na adabu za kukidhi haja au mtu kufanya haja zake anapokuwa chooni au anapokuwa vile vile katika maeneo ya jangwani. Tukasema kwamba katika adabu kubwa zinatakiwa mtu ajipambe nazo ni kusoma dua anapoingia chooni na anapotoka chooni. Dua ya kuingia chooni tumesema anatakiwa mtu asome Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Anapotoka anatakiwa asome dua ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Vile vile katika adabu tumeambiwa kwamba unapoingia chooni ingie kwa mguu wako wa kulia, na unapotoka uingie kwa mguu wako wa kushoto, unapotoka utoke kwa mguu wa kulia. Vile vile katika adabu unatakiwa unapoingia chooni usibebe kitu ambacho kina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali vile vile wala majina matakatifu unatakiwa vile vile usibebe, wala kitabu cha mambo ya khairi, maana ndani yake vile vile inawezekana ikawa yamo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitabu vya adhkari, usikabeba msahafu ndani hali ya kuwa umeingia chooni na vitu kama hivyo ambavyo vitakuwa ndani yake vimejumuisha maneno ya Mwenyezi Mungu au vimejumuisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Vile vile katika adabu unatakiwa uingie chooni hali ya kuwa umefunika kichwa chako na wala usinge chooni miguu chini, na tukaeleza ila na sababu ambazo zimepelekea kusuniwa vitu kama hivi, na zinapokuja sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio lazima pakawa na sababu maalumu, bali natakiwa sisi tuwe ni wale ambao wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile miongozo ambayo anatupatia. Na vile vile katika adabu ambazo anatakiwa mtu azifanye au ajifungamanishe nazo anapofanya haja zake, anapokuwa yuko jangwani, asielekee kibla, na vile vile asielekee jua wala mwezi wala asivipe mgongo. Hizi ni katika adabu na ndio maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini unapofanya haja zako katika sehemu ambazo ilikuwa ni muad, sehemu ambazo ni maalumu zimeandaliwa kwa ajili ya kufanya haja kama vile vyoo. Sasa hivi tunajua kwamba tuna sehemu maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kufanya haja. Wanazuoni wamesema kwamba haitakuwa makruhu kuelekea kibla wala pengine kuelekea jua au kuelekea mwezi.
Kwa sababu ile illa ya kuvibashiri vitu vile moja kwa moja inakuwa haipo, imeondoka. Lakini aula hata katika sehemu kama hizo ambazo zilizokuwa ni maalum, zimewekwa kwa ajili, ni vyoo maalum vimewekwa kwa ajili ya kutekeleza haja, basi vile vile hutakiwi ufanye kitu gani? Ni aula zaidi ukajiepushe na kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla au kuelekea jua au kuelekea vile vile mwezi. Na katika adabu ambazo tumeambiwa vile vile tumezinduliwa na Imam Ghazali, ni mtu ajiepushe kufanya haja katika sehemu ambazo watu wanakaa kuzungumza, katika sehemu ambazo maji yametuama, katika chini ya miti ambayo ilikuwa inatoa matunda. Hizi ni katika adabu ambazo anatakiwa mtu ajifungamanishe nazo. Vile vile katika adabu tumeambiwa tusifanye haja katika sehemu za mawe, mapango au vishimo ambavyo pengine tunaweza tukajua pengine katika sehemu hizi tukadhania tu, ikiwa unadhania tu katika ile sehemu ambayo pengine kutoka kuna mnyama ambaye katika kisheria haijuzu kumua kama vile sisimizi na wadudu wengine, basi inakuwa ni haramu wewe kufanya haja zako katika sehemu kama hizo. Bali sehemu nyingine zinakuwa ni makazi ya majini kama tulivyosema kwamba sahaba Saad ibn Ubada alifanya nini? Aliuliwa kwa sababu ya kufanya haja katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo nataka tujiepushe na kufanya haja zetu katika maeneo ambayo kayakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na katika adabu ambazo tumezungumza vile vile, atakiwa mtu anapofanya haja zake basi afanye nini? Yattaki fi julusika, tattaki fi julusika ala rijli al-yusra, unatakiwa uegemee wakati unapochutama uegemee upande wako wa kushoto au ukalie kwa mguu wa kushoto. Nini? Hata maatiba, madaktari wamethibitisha kwamba unapofanya haja hali ya kuwa umeelemea kwa upande wako wa kushoto, umekalia mguu wako wa kushoto, maana kile choo kinapelekea kutoka kwa wepesi kabisa kuliko ukikaa katika utaratibu mwingine ambao ulikuwa sio ule ambao ametuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika adabu vile vile tumeambiwa mtu asifanye haja aliyakuwa amesimama isipokuwa kwa dharura, kama vile tulivyoeleza. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya haja aliyakuwa amesimama, lakini sio katika ada zake, bali alifanya kwa dharura ambazo zilikuwa sheria zinamjuzishia yeye kuweza kufanya haja aliyakuwa amesimama. Tukiendelea mbele, anatuambia Al-Imam Al-Ghazali katika adabu wanatakiwa mtu vile vile wajma fil istinja baina istimali al-hajari wal ma, ukusanye na ujumuishe wakati unapojisafisha baina ya kutumia jiwe na maji. Hii ndio bora kabisa, japokuwa ada hizi zimefanya nini, zimeondoka. Na tunaposema kwamba utumie jiwe hatumaanishi kwamba lazima iwe ni jiwe. Sasa hivi kuna hizi tissue au kuna toilet paper. Unaweza ukachanganya baina kitu gani? Baina ya toilet paper au ukatumia tissue pamoja na kufuatiliza baada yake na maji, kwa sababu vitu vyote hivi vinasimama sehemu ya jiwe. Linapozungumzwa jiwe katika sheria, wakati huo palikuwa hapana tissue, hapana hizi toilet paper. Kwa hiyo wanazuoni wakalizungumza jiwe kwa sababu ni katika vitu ambavyo vyenye kusafisha. Tutakuja kuona shurutu istimali alhajari, sharti za kutumia jiwe zinatakiwa ziwe vipi. Wanasema kwamba jiwe, makusudio ya jiwe ni makusudio ya kutumia jiwe maana yake ni kutumia kila kitu kiliokuwa tahir, jamid, qali' linnajasa. Tahir, jamid, qali' linnajasa, kiwe na vile vile kisiwe muhtaram, yani kitu ambacho kinajuzu na kinakaa sehemu ya jiwe ni chochote kile ambacho kilikuwa tahir, kilichokuwa jamid, kwa maana kilichokuwa kikavu, kilichokuwa kina maji maji, qali' linnajasa, kinaweza kuondosha najasa. Tofauti mtu ukaenda ukatumia mfuko au ukatumia kioo katika kufanya nini, katika kujisafishia, hicho hakijuzu. Na vile vile kinatakiwa kiwe ghairu muhtaram, kisio chenye kuheshimika. Yani ukachukua mkate mkavu, ukachukua mkate ni tahir, halafu ukataka kufanya nini, kujisafishia, tambua kwamba hiyo ni haramu, kwa sababu ni riziki iliyokuwa ni muhtaram. Kwa hiyo unatakiwa utumie kitu ambacho kilikuwa ghairu muhtaramin, kisiwe kitu chenye kuheshimika. Isiwe unachukua kitabu kimeandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu unachukua karatasi zake unasema najisafishia kwa sababu nimeambiwa sunna kuchanganya baina alhajari walmai, na karatasi zinasimama sehemu ya jiwe. Hilo halikubaliki sheria na ni haramu, na unaweza kufuru ikiwa utafanya hivyo kwa sababu ya taamudan, na vile vile uko unafanya hivyo kwa sababu ya kukejeli kitabu cha Mwenyezi Mungu au kejeli sunna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unatoka ndani ya Uislamu. Kwa Kwa hiyo ni haramu kutumia kitu kilikuwa muhtaram katika kujisafishia. Kwa anasema ni aula kuchanganya baina ya kitu gani? Baina ya jiwe na maji. Fa idha aradta al-iktisara ala ahadihima falmau afdal, lakini ukitaka kutumia kimoja katika hivyo vitu viwili, basi kutumia maji ni bora zaidi, kwa sababu maji ndio ambayo yanayosafisha zaidi. Wa in iktasarta ala alhajari fa alayka an tastamila thalathata ahjarin, na ikiwa utaamua kutumia jiwe tu, basi ni juu yako kutumia mawe matatu, tena mawe yenyewe kama tulivyosema yawe ni tahira, yawe ni masafi, munashifatin lilaini, yawe yanaweza kukausha ile najasa. Utumie mawe ambayo yalikuwa yanaweza kukausha ile najasa. Tumesema kwamba haya ni masaili, na maana kwamba hatuli deep sana, kwa sababu ni masaili ya kifiqhi, lakini tunaelezana hapa kama mwanachuoni huyu Al-Imam Al-Ghazali alivyotuelezea. Kunatakiwa jiwe kwanza liwe tahir, na vile vile liwe ni munashifa, linaweza kukausha ile najasa au kuondoa ile najasa. Na makusudio ya mawe amesema thalathatu ahjarin, mawe matatu, lakini vile vile unaweza ukatumia jiwe moja kwa kutumia pembe tatu, likawa jiwe ni kubwa, halafu ikawa unaweza kutumia pembe tatu tofauti, basi na wewe mwenyewe kuweza kujieneza najasa. Lakini ikiwa mawe yatakuwa ni madogo, basi utatumia mawe matatu katika kujisafishia na kujisafisha taratibu, basi na kujisababisha madhara wala kujichuna. Kwa hiyo anasema ukiwa unataka kutumia jiwe tu peke yake, basi lazima utumie mawe matatu au jiwe moja kubwa ambalo unaweza kutumia pembe tatu za jiwe lile, na jiwe hilo liwe tahira ambalo linaweza kukausha ile ain au ile najasa yenyewe. Anasema tamsahu biha mahalla najwa, unasafisha kwa mawe hayo kwa kupitia ile sehemu ambayo sehemu yako ya utupu wa nyuma, bihaithu la tantaqilu najasati an mawdhi'iha, kiasi ambacho kwamba ile najasa haitohama kutoka katika ile sehemu ambayo inafanya nini, inatoka. Ikiwa najasa itahama kwenda katika sehemu nyingine, basi tayari hapo yataayanu alma, inakuwa ni lazima wewe kufanya nini, kutumia maji. Lazima najasa iwe imebakia katika sehemu yake ile ile. Na ukienda katika fiqhi wanachambua zaidi na kuelezea vitu vingine vingi zaidi juu ya masala mazima yanayohusiana na mawe, wama yataallaqu biha, na vile vile vinavyoambatana na mawe. Wakadhalika tamsahu alqadiba fi thalathati au fi thalathati mawadhi'a min hajarin, na vile vile kama itakuwa umefanya haja ndogo, basi utapangusa utupu wako wa mbele kwa kitu gani? Kwa kutumia vile vile hilo jiwe, baada ya kuwa tayari ushafanya istibra, ushahakikisha kwamba tayari haja yako ndogo yote imetoka, kwa utapangusa kwa jiwe lako lile katika sehemu katika ile rasu dhakari, kichwa cha utupu wa mbele, sehemu mara tatu. Fa in lam yahsul al-inqa'u bi thalathatin, akasema kama ikiwa ile sehemu ya kutokea haja itakuwa haijasafika kwa sababu kwa kusafisha mara tatu, kwa sababu sunna ni autar, usafishe mara tatu, lakini leo umesafisha mara tatu na ikawa ile sehemu bado haijasafishika, nasema fatammim khamsa au sab'atan, basi utakiwa ukamilishe mara tano au mara saba, na sio mara nne, ni mara tano, kwa sababu ndio aula na ndiyo sunna. Hata kama itakuwa ukisafisha ile mara nne itakuwa imefanya nini, tayari ile najasa imeshaondoka, basi aula ukamilishe mara tano. Na kama itakuwa umefanya mara sita na tayari ile sehemu isafishika, basi ni aula kukamilisha mara saba ili upate sunna ya witri. Ila an yunqa bil itar, mpaka ile sehemu isafishike, lakini kwa kupitia idadi ya witri. Kwa anasema fal itaru mustahabun wal inqa'u wajibun, yani kufanya witri ni sunna, lakini kuhakikisha kwamba ile sehemu imesafishika hii ni wajibu. Kwa hiyo lazima unapofanya haja zako uhakikishe kwamba ima uchanganye baina ya jiwe na maji, na unapoamua kutumia kitu kimoja basi kutumia maji ni aula zaidi, na ukiamua kutumia jiwe basi lazima ufate zile shuruti za kutumia jiwe. Katika sharti zake kubwa kabisa, jiwe liwe ni tahir, liwe ni qali' linajasa, ay munashifatun lilaini, yani iwe kwamba ile kile kitu unachokitumia kinaweza kuondosha najasa, lakini huwezi kutumia nailoni ukatumia mfuko wa plastic halafu ukajisafishia, bali utajieneza. Kwa hiyo kitu kama hicho kinakuwa hakijuzu. Kitu ambacho natumia kiwe kinaweza kufanya nini? Kukausha najasa na kuondosha ile najasa, na vile vile kiwe ni tahir na kisiwe muhtaram, kisiwe chenye kuhamishika. Na kuna sharti zake nyingine unaweza ukazipata katika vitabu vya fiqh, kama vile kwamba hiyo najasa kwamba isije ikafanya ikije ikahama kuingia katika sehemu nyingine. Ikiwa itahama najasa basi Itawajibika kutumia maji na sio kutumia jiwe peke yake. Na katika adabu anasema wala tastanji illa bil yadi yusra, na unapoamua kujisafisha basi usijisafishe isipokuwa kutumia kwa mkono wa kulia, isipokuwa kama itakuwa kuna udhuru, pengine mkono wa kushoto huna, umekatika, basi utumia mkono wa kulia, kwa sababu pale itakuwa ndio dharura. Lakini unapokuwa mkono wako wa kushoto unao, basi utumie mkono wa kushoto, na ndivyo ambavyo katuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu kama hivi vilivyokuwa vinaonyesha umakruhu na ukaraha, basi unatakiwa utumie mkono wako wa kitu gani? Mkono wako wa kushoto. Isiyo unafanya haja kwa mkono unafanya haja zako halafu unatumia mkono wa kulia kwa ajili ya kujisafishia, kwa sababu mkono wa kulia ni katika a'dhaul musharrafa, viungo ambavyo ni vitakatifu kabisa. Unatumia kwa mambo mengi sana, unatumia kwa kulia, mkono wa kulia unatumia vile vile kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatumia vile vile mkono wa kulia kwa ajili ya kuwasafihi watu. Kwa hiyo mkono wa kulia una matumizi mengi ya kheri. Kwa hiyo hutakiwi sasa utumie mkono wako wa kulia katika vitu kama hivi ambavyo vilivyokuwa pengine vya najasa. Kwa anasema wala tastanji illa bil yadi yusra, na wala usijistanji au usijisafishie isipokuwa kwa mkono wako wa kushoto. Waqul inda alfaraghi min alistinja, na katika adabu watakiwa useme maneno haya hapa wakati unapomaliza kufanya istinja. Allahumma tahhir qalbi min an-nifaq, ewe Mola usafishe moyo wangu kutokana na unafiki. La ilaha illa Allah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza vitu vilivyokuwa muhimu sana. Unafanya haja, lakini huku anakwambia salawatullahi wasalamuhu alayhi, omba dua Mwenyezi Mungu akusafishe moyo wako kutokana na unafiki. Unafiki ni katika sifa zilizokuwa mbaya sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, kwamba hawa wanafiki hawa makazi yao katika moto yatakuwa kule chini kabisa, kuonyesha kwamba ni sifa iliyokuwa ni mbaya sana. Na wanasema madhara ya mnafiki ni makubwa sana kwa Waislamu kuliko hata nani? Kuliko hata kafiri. Madhara ya mnafiki ni makubwa sana kuliko hata kafiri, kwa sababu kafiri tayari tunamjua kwamba huyu ni kafiri, naarifu kaifa nahtarizu bih, tunajua vipi tunaweza kujiepusha na yeye, vipi tuishi naye. Lakini mnafiki yakunu minna, mnafiki anakuwa ni mmoja katika sisi Waislamu ambao tunajiita Waislamu. Kwa hiyo an-nifaq ni katika sifa zilizokuwa mbaya sana, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba tuombe dua hii takatifu sana, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq, ewe Mola usafishe moyo wangu na chembe chembe za unafiki. Na vile vile anasema wahassin farji min alfawahish, na uhifadhi utupu wangu na machafu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemdhaminia pepo yule mtu ambaye atakayefanya nini? Atakayehifadhi viungo vyake viwili, al-lisan na utupu wake, akahifadhi farj, akahifadhi utupu na akahifadhi ulimi wake na kutamka mambo yaliyokuwa sio mazuri. Basi mtu kama huyu anakuwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshamdhaminia pepo. Tutakuja kuona huko athari gani anaipata mtu kutumia ulimi wake vibaya, insha Allah, katika adabu. Na ndio maana tukasema kwamba hichi ni kitabu ni jami', ni kimekusanya kila kitu. Kwa hiyo la yastaghni anhu almuslim, yani Muislamu hawezi kusema kwamba anajitosheleza na hichi kitabu, kwamba lazima kila mmoja wetu awe anafuatilia, awe anatambua, awe anasoma, ili kwamba aweze kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri katika ulimwengu, maisha ambayo atakuwa anamuongoza yeye kuishi katika misingi ambayo ya dini yake ya Kiislamu na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Mtume anatuambia unapokwenda haja, unapomaliza haja zako, omba dua yako hii, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish, na vile vile uhifadhi utupu wangu kutokana na machafu. Waliyadhu billah, kwamba watu wengi sana wanapata ibtila, wanapata mitihani kwa sababu ya kutumia kifaa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka wakitumia kifaa hichi kwa halali, lakini wao wanakitumia Kwa haramu, wanakitumia kwa kufanya zinaa, wanakitumia kwa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa hayapendi. Kama mtu anastarehe kwa kutumia mkono wake, pia anatumia matunda, pengine anafanya starehe kwa kuwabaka watoto, au pengine anafanya starehe kwa kutumia chombo chake hicho hicho ambacho lau kama atakitumia katika sura ya halali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia thawabu na fadhila zilizokuwa kubwa sana, kama ilivyothibiti kutoka kwa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walikuja masahaba wakamuuliza, je, ayaqdhi ahaduna shahawatahu wa yakun lahu ajrun, je, inawezekana mtu leo akamaliza matamanio yake akamaliza haja zake kwa mkewe halafu akapata ujira ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, kwamba je, hamuoni lau wadaaha fi haramin lakana lahu ithmun, lau kama atakitumia kifaa hicho katika haramu, basi vile vile atakuwa na madhambi, atapata madhambi au atapata iqabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utupu ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mtume akatufundisha adabu, namna gani anatakiwa mtu aombe dua sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amuhifadhi na kitu gani? Amuhifadhi na machafu na amuhifadhi na unafiki, kwa sababu vitu hivi viwili ni vitu ambavyo ni hatari sana. Ukiwa nifaq, maana yake unawadhuru Waislamu wenzako ikiwa unatumia kiungo chako hicho ambacho alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinyume na maamrisho yake, kinyume na katika sehemu ambazo zinahalalika wewe kuvitumia, basi utakuwa unafanya makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake wema aliposema, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na katika waja wake wema ni wale ambao wanahifadhi tupu zao katika nyanja zote, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Manake watakiwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza namna gani tutumie kifaa chetu hichi, isipokuwa tutumie katika sehemu zilizokuwa za halali kwetu sisi, nazo ni kutumia kwa wake zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuweza kushikamana na maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kama tusiwe ni wenye kuzichafua nafsi zetu kwa sababu ya maasi ambayo tunayafanya. Na katika adabu anatuambia Al-Imam Al-Ghazali, wadluk yadaka ba'da tamam al-istinjab al-ardi au bihaitin thumma ghsilha. Katika adabu watakiwa ufanye kitu gani? Usugue mkono wako chini katika ardhi hii. Kama itakuwa unafanya haja bila shaka katika kitu gani? Katika sehemu iliyokuwa pengine iko wazi, sio sehemu ya chooni. Huwezi ukasema kwamba uko chooni katika sehemu maalum ambayo imeandaliwa, halafu ukasema unachukua mkono unagusa katika tiles, unasafisha katika tiles. Hii itakuwa hawezi kufanya mtu ambaye alikuwa ana akili. Lakini wanazuoni wanazungumza haya inapokuwa kwamba unafanya haja zako pengine nje, sehemu ambayo pengine umetengeza choo chako, sehemu ambayo kuna ardhi, sehemu kama ile, basi unapomaliza kufanya haja unatakiwa mkono wako wa kushoto ambao umeutumia kwa ajili ya kujisafishia, kwanza unatakiwa ufanye nini? Usafishe chini kwa mchanga kwa sababu au ukuta, na vile vile baadaye thumma ghasilha, kisha unatakiwa mkono ule ukoshe kwa maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaposafisha katika mchanga, maana yake tayari unafanya kitu gani? Zile harufu zinapelekea kufanya nini? Kutoka kwa sababu ya ule mchanga. Lakini sasa hivi bil asaf kama tunafanya nini? Unanawa, halafu unatoka zako chooni. Wakati mwingine tunatumia kitu gani? Tunatumia sabuni ya kujisafishia, lakini utumie sabuni baada ya kuhakikisha kwamba tayari najasa ishaondoka, isiyo kwamba najasa imebakia katika mkono halafu ukasema mimi nawa sabuni, baada ya muda kwamba zinabakia harufu zinabakia, maana yake tayari mkono wako ule umenajisika na harufu zilikuwa zifanya hazikuondoka. Maana sasa hivi mtu akaenda akafanya haja yake haraka haraka akajisafisha, halafu akachukua maji akatia sabuni kidogo akanawa, akajua tayari kishasafishika. Hajakuwa anakuja baada ya muda anaona mkono wake bado umebakia harufu za choo. Unatakiwa kwanza unawe vizuri, na ndio maana tukaambiwa kwamba fanya nini? Unapojisafisha baadaye uchukue mkono wako usugue katika ardhi na mchanga ili kwamba najasa iondoke na harufu zipotee. Halafu vile vile unakosha tena vizuri kwa maji na kujisafisha vizuri. Lakini unapokwenda zako chooni ikawa pengine kuna sabuni, kuna shampoo, si kuna kitu gani, siku hizi kuna vitu tele vya kujisafishia. Unatakiwa kwanza uhakikishe kama mkono wako umeusafisha vizuri na najasa imefanya nini, imeondoka, halafu utaongezea juu yake kukosha kwa sabuni ili kuhakikisha kwamba mkono wako umetoka pale hali ya kuwa uko msafi. Na vile vile kama Kama utaongezea vile vile kujisafisha mwenyewe na sabuni katika sehemu zako za siri, basi itakuwa ni bora zaidi vile vile kufanya nini? Itakuwa ni bora zaidi vile vile, itakuwa kwa sababu umehakikisha ule usafi katika sehemu zako zote. Na katika adabu vile vile tunatakiwa mtu usikae sana chooni bila ya dharura, kwa sababu sio sehemu nzuri. Kuna baadhi yetu tunatumia muda mrefu sana kukaa chooni pasi na sababu, kwa sababu unapokaa chooni bila dharura, kwanza ni katika dhayaul wakati, unapoteza muda wako pasi na sababu maalum. Vile vile unaweza ukasibiwa na viumbe vibaya ambavyo katika sehemu ile. Kwa katika sunna unatakiwa utumie muda mchache sana kukaa chooni kwa kadri ya haja. Unaingia sehemu ile kwa ajili ya kutekeleza haja zako, kwa hiyo unatakiwa utumie muda wako vizuri unapokuwa katika choo, na sio ufanye sehemu ya kitu gani kama sehemu ya starehe ukawa tena unakaa unatumia muda mrefu, au unajisababishia wasiwasi, kila unavyokoga unaona bado hujatakata, kila unavyonawa unaona bado hujasafishika. Unatakiwa mtu upunguze wasiwasi. Na vile vile katika mambo yaliyokuwa sio mazuri hayapendezi, ikawa unafanya haja halafu unaangalia sehemu zako za siri, au kawa pengine unajichezea sehemu za siri kwa mikono yako. Vile vile sio katika adabu, unatakiwa ujiepushe navyo vitu kama hivyo. Na wala hutakiwi vile vile utazame mbinguni au ukatazama kile ambacho kinatoka, sio katika adabu. Kwa hiyo unatakiwa ufungamane na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kwamba uweze kung'arisha moyo wako, ili kwamba uweze kutengeneza akhlaqi zako, ili uwe miongoni mwa wale waja Mwenyezi Mungu ambao anawapenda, na huwezi kuyapata yote hayo isipokuwa kufanya nini? Kwa kushikamana na adabu na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake ambao watakaoweza kuyashika na kushikamana na kuyafanyia kazi mafunzo na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kumfuata yeye Mtume ndio uongofu wetu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume anatupenda sana, anatuonea huruma, na ndio maana akatuelekeza mambo ambayo yanakuwa na kheri kwetu sisi katika dunia na akhera. Na vile vile laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Mtume ndio kigezo chetu, na mtume hatuongozi isipokuwa yale mambo ambayo yalikuwa na manufaa na sisi na ambayo yanatuongezea ujira kila ambapo tunapoyafanya. Ndio maana tukaambiwa kwamba tuhuishi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu man ahya sunnati yawma fasadi ummati ahya Allahu qalbahu yawma tamutu alqulub, yule ambaye katika ummati wangu atakayehuisha sunna zangu katika nyakati ambazo ummati wangu umefisidika, ummati wangu umeharibika, kama nyakati zetu hizi sasa hivi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahya Allahu qalbahu yawma tamutu alqulub, Mwenyezi Mungu atahuisha moyo wake katika nyakati ambazo nyoyo za watu zitakuwa zimekufa, na hakuna mmoja kati yetu ambaye asiyetaka kuhuishwa moyo wake, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapohuisha moto falan yamuta, anapohuisha moyo falan yamuta abada, moyo huo hautokufa milele. Mwenyezi Mungu inshallah atuhuishe nyoyo zetu. Wa ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik ya muhawwil al ahwal hawil ahwalana ila muslimina hawil ahwalana wal muslimina ila ahsani halin wajammilna بأحسن الصفات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني.